Leo ni Disemba 25, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristu, Noeli. Sehemu ifuatayo ni kutoka mahubiri ya Papa Leo Mkuu aliyefariki dunia mwaka 461. Hii ni siku ya kuzaliwa kwake Mwokozi wetu, hatuna budi kufurahi. Si sawa kuhuzunika siku ya leo tunapokumbuka kuzaliwa kwa uzima. Hofu ya kufa imeondolewa naye, na badala yake anatujalia raha iliyo raha ya uzima wa milele. Sababu ya raha ni ile ile kwa wote, kwa sababu Bwana hamuoni yeyote asiye na dhambi, na kwa hiyo amekuja kuwaokoa wote. Mtu mtakatifu afurahi kwa kuwa anaikaribia taji ya ushindi. Mtu mwenye dhambi yeye naye afurahi kwa kuwa anasamehewa dhambi zake, na mpagani sharti afurahi kwa kuwa anaitwa kupewa uzima. Wakati maalum ulipotimia ambao Mungu alikuwa ameuweka, ndipo mwana wa Mungu alipojitwalia hali ya kibinadamu ndani ya Bikira Maria ili kuwapatanisha wanadamu wote na Mungu muumba wao. Hivyo shetani aliye sababu ya kifo anashindwa. Kwa hiyo basi, malaika wanashangilia kuzaliwa kwa Bwana Yesu, wanaimba utukufu kwa Mungu juu mbinguni, wanatangaza amani duniani kwa watu waliopendezwa nao. Malaika wa Mungu wanapofurahia kuzaliwa huko, hakika wanadamu hafifu wafurahie zaidi sana mpango huu wa Mwenyezi Mungu. Na tumshukuru Mungu Baba kwa njia ya mwanaye katika Roho Mtakatifu, kwa kuwa ametupenda na kutuhurumia. Ingawa tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, alitufanya hai pamoja na Kristo, ili tukiungana na Kristo tuwe viumbe vipya, kazi mpya mikono yake. Basi tuondoe utu wetu wa zamani pamoja na matendo yake mabaya, tuachane na matendo ya mwili, kwa kuwa sasa twashiriki kuzaliwa kwa Kristo. Ee Mkristo, uelewe ubora wako. Ni hali ya kimungu tunayoishiriki sasa. Uishi kadiri ya cheo chako, wala usirudie ubaya wako wa zamani kwa kukubali mambo ya upuuzi. Ukikumbuke kichwa, uukumbuke mwili ambao wewe u kiungo chake. Ukumbuke kwamba umeokolewa katika mamlaka ya giza, ukaingia katika nuru ya Mungu na ufalme wake. Mtazamaji wa Juve Media, leo ni Noeli, Disemba 25, tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nikutakie Noeli njema na utazamaji mzuri wa matangazo kutoka hapa Juve Media. Heri kwa sikukuu ya Krismas.